Tena vijana wakishaona macho hapo, upinde wanauona huo wa nguo au upapi wa nguo wanauona ile, na rangi ya nguo ya ndani washaiona. Mtoto mwari unamkuta anatembea hivyo, au mama ambaye kesha kuwa mjane anatembea kama jongoo alopakwa mafuta taa, kama jongoo alomwagiwa mafuta taa. Jicho hilo, jicho linamwambia ba mkubwa moyo, hebu wewe hujaona, mimi ndo niliona, wewe uko ndani, habari ziko huku nje. Moyo ukishapata vitu kweli, kwambia huyo alopita kiboko yake. Eh bwana, moyo usifanye masahara. Sasa mie si tatizo, lakini huyu bwana mwenzangu ulimi naye kanyamaza kimya. Bwana ulimi vipi? Nishakuwa ripoti huku na bwana macho kwamba kuna kitu si cha kawaida. Bwana ulimi unasemaje? Ana mesi nyamazi kimya. Alo dada tunamsikia. Alo dada unatupa. Bwana ulimi anaambiwa he, ndo hapo hapo, kwa sababu na mimi nitafaidika. Nani anasema hivyo? Ba mkubwa sasa anasema hivyo, na mimi hapo nitafaidika. Piga ua ulimi, toa maneno yako yote, na mimi nichukue ngoma. Basi tunamwona yuko tayari kumfuata mwanamke hata kama anakwenda nungu, na mwanamke akiona anafuatwa naye anaona hapa kweli huyu bwana. Ina maana wanawake wote, kwa sababu kawaida mwanamke akifuatwa kinyume na sheria, kama anafuatwa na mwanamume, hujiona wale wanawake wenzio wote si wazuri, mzuri yeye. Shafika kufuatwa kama hivi, bila shaka mie kiboko yake mie hakuna. Basi hujidai kama kidogo makeke, hujidai hataki, hujifanya kama mgumu. Mara unamwona huyo tayari ndio lengo lake tu. Mwanamke baadhi yao anapovaa nje nguo za kutamanisha, lengo lake afanyiwe zinaa tu basi, kwa sababu yeye mwenyewe kashakuwa ni mtangaza zinaa na yeye mwenyewe ni mfanyaji wa zinaa. Kwa hiyo mwanamke asitarajie kuikwepa dhambi ya zinaa hali ya kuwa hataki kujistiri, asitarajie hilo, ataingia tu kwenye dhambi ya zinaa. Mwanamke kujiweka manukato nje, asitegemee kuikwepa dhambi ya zinaa, ataingia tu kwenye dhambi ya zinaa. Mwanamme asitarajie kuwa anapenda kukaakaa kwenye vimaskani akatupatupa macho vibarazani huku na huku au njiani akawa anatupatupa macho yake, asitarajie kuikwepa zinaa, asitarajie. Kwa hiyo amri imekuja kwamba sote suala la macho tuinamishe macho chini. Mwenyezi Mungu anasema neema hii sijakujalieni macho mawili, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, na tukakupeni ulimi pamoja na midomo miwili. Mwenyezi Mungu azungumza midomo miwili kwamba mmoja wa juu mmoja wa chini, lakini ulimi akautaja peke yake kuonyesha athari na hatari ya mtu kitu kikawa peke yake katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba, akaweka peke yake hicho kiumbe. Jua kweli hapo pana kazi ya kweli kweli. Ulimi uko peke yake, na hili kwa upande wa kina mama tena ndo usiseme, sie kina baba tena ndo tunafatia. Ulimi, uongo, kusengenya, dhulma zinazofanywa na ulimi ziko za aina nyingi: kusengenya, kusema uongo, kutia fitna na mambo mbalimbali. Leo ndoa ngapi zimeshaachika, watu wameshaachana kwa sababu ya ndimi zetu. Ndimi. Familia ngapi zimeshagombana kwa sababu ya ndimi? Ulimi sio masara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayenidhaminia viwili nitamdhaminia pepo kwa Allah. Pepo kwa Allah ipo. Vile ambavyo tutakavyovidhamini kwa Bwana Mtume, tukimdhaminia hivi, naye atatudhaminia pepo. Anasema mkinidhaminia kile ambacho kiko katikati ya mapaja mawili, Huku paja na huku paja, kilichokuweko katikati. Alafu mtu ukisema anakwambia matusi. Mtume mwenyewe kashasema kile ambacho mtanidhaminia kilokuweko katikati ya mapaja mawili. Haya, baina ya paja na paja kuna nini? Pana kichwa, pana kitu gani? Tusokwisha kila tunachoambiwa kwenye dini.
Hapo kasema matusi, hapo natukana, mimi simuwezi shehe huyu.
Basi unamweza mvuta bangi wewe. Wewe ndo shida uniwezi, unanifahamu? Hutaki kuacha mabaya, umeyang'ang'ania. Umekuwa kama komba kaona dodo. Maana wengine huwa tunasikia
Natukana, sijui anafanya hiyo.
Haya yanafanya matusi, mimi nitatoa vipi mawaidha yasiyo matusi? Kwani mimi nakusudia kutukana au nisizungumze yale ambayo yanahusika? Nitafika wapi pahala pengine nikae
nitabakia wawili wakikutana, sijui panafanyika hivi.
Tuseme ili wale wanaofanya waelewe.
Haijatokea katika mashehe kusema kama anavyosema mashehe wengine, hawana adabu, hawasemi, wanaogopa sasa kusema maneno kama hayo. Hawaogopi sijui.
Tena wengine kashauri kutukana vile. Wengine huwezi weka pembeni, sisi tutawaambia watu. Kama mnaonea haya kwa wengine kuambia haya mambo wanayofanya na yashakuwa yashakithiri hivi sasa. Kama tunaoneana haya hatufiki pahala. Lazima tuambizane ukweli, watu waache maasi. Tuache maasi. Na wakati mwingine tuyataje hasa midamu hatujataja kinaga ubaga ikawa kabisa tena too much. Imekuwa inaelekezwa tu vile yalivyo yanaelekezwa. Na sisi akili tunazo tu bana, kwamba tena mtu ndo afike pahala aseme hasa kwamba kitu fulani hivi hivi. Hiyo tena mnatusingizia, lakini mnajua wazi tunatumia baadhi ya mifano na mifano mingine watu wanafahamu, na akiwa kufahamu tunabadilisha mfano mwingine tunatoa. Lakini tuna kitu husda. Kazi hii ya dawa ina husda. Mtu atakapofanya kazi ya dawa ahakikishe atapata husda mpaka kwa walimu wenziwe, mpaka kwa mashehe. Baadhi yao wengine wanafanya husda. Kuna baadhi ya mashehe hufanya husda kwa mashehe wenzao. Hata kwenye wanadawa tu mtu akakaa tu anazungumza hufanya husda. Atakaongee yeye tu, ambaye yeye ndo maalimu, yeye ndo shehe, yeye ndo nani. Hii kazi tumepewa sote, na kama hukuifanya hii kazi itakuwa mtihani. Mwanamama tunasema vaa hijabu, mtangaze Allah. Ndugu yangu mwanamume, acha kucheza mpira, acha kushughulika na mambo ya kipuuzi, acha kuteremsha suruali wewe mpaka kwenye makalio. Hebu tufanyeni oda sasa, mwanamume anoteremsha suruali mpaka makalioni asipewe mchumba. Akitaka mchumba asipewe. Ndio anakukimbilia msikitini, hata ikwenda sio atataka wake. Wake lazima ampate. Mwanamke mtu lazima ampate. Ujitu utalisikia sitaki kuswali, sitaki nini. Ulisikii kama sitaki mwanamke. Kama jana msikii kama sitaki mwanamke. Au mwanamke akasema mimi sitaki mume. Ukisikia mwanamke anasema mimi sitaki mume, mgonjwa. Huyo mgonjwa wala si mzima. Na wapo wenyewe anajiona sawa sawa.
Na miaka 20 mjane, ala habari sina.
Wewe una habari kweli? Wewe habari huna na mgonjwa. Mwaka 20 wewe mjane tu. Halo. Gari hiyo inatoa mafuta tu kutembelea usitembelea mafuta yatamwagika. Wewe kazi yako kule. Wewe jaza tanki chaja kwa kuku na yanamwagika, wewe weka tu. Vipi bwana? Ukijiona mwana mama umekaa muda mrefu, huna haja ya mume au mume unaye pia humtaki anakuwepo ndani. Pia yumo ndani mume unaye humtaki. Maana wengine hana kosa lolote mume, lakini yeye mwenyewe mimi simtaki. Mimi yule ana tatizo gani? Ananchefua. Kuna tatizo gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu, mwanamke akikukera we mwanamume, basi katika moja ya dawa ya mawaidha kumuhama kwenye kitanda. Si mchezo bana, kama mwanamke mzima alafu wewe ukamuhama kwenye kitanda ukalala chini, we inaumiza ile. Labda we gonjwa gonjwa mwanamke. Ndio.
Utamsikia mwenzangu, mwenzangu hata ukalale nje, mimi sina habari, jua mgonjwa, jua mgonjwa, si mzima. Mwenyezi Mungu ana hikma bwana, anasema wahameni kwenye malazi. Fanya mchezo wewe mwanamke, umekula vizuri alhamdulillah, Mungu kakujalia mutumaina, umetulia nafsi yako, si mzinifu. Na wakati mwingine nikisema mgonjwa si kama labda mgonjwa wa maradhi fulani tu, pengine mgonjwa hata wa zinaa, anajua hata nikimkosa huyu nakwenda tafuta mwingine nje, pia maradhi hayo. Hayo pia maradhi. Fanya mchezo ni mwanamke unavaa hicho hicho kidagaa chako cha tonge kwa tonge, kwa sababu kuna vitu maumbile, si lazima mtu awe anakula marosti, sijui matamanio hata kama marosti bwana, huzidi tu pale vitu kwa yakiingia yale marosti, lakini si kama labda ndio yanataka marosti. Kula we, kula vipande vya muhogo we. Ukizubaa mume unamtizama hivi kaka kamera, fanya mchezo unamtaka mtu mume. Na mwanamume jidai nini, mie shehe mie sitaki chochote, thubutu, una ushehe huo. Ili ushehe wako ukamilike, aingie mtu mwanamke lazima aingie kwenye hesabu yako, ndio ushehe wako utakamilika. Na we mwanamke, ili huo ujalalike wako ukamilike na uonekane kwamba mwanamke mwema, bwana lazima awepo halali, ndio aweko bwana wa halali. Wewe ukakaa ujane miaka 20 wewe unauza mitumba, sina shida ya mume. Una shida mume umekuja kufanya nini hapa? Hapa duniani umekuja kufanya nini? Na wewe mwanamke una shida ya mume, na wewe mwanamume mzima unasema una shida ya mke, hapa umekuja kufanya nini? Halo, wewe unafikiri umeletwa tuje tuswali tu hapa? Moja katika ibada na hiyo imo, na Mungu kaiweka basi bila nguo, huoni utamu? Subhanallah. Ndio tunazungumza haya wanawake wenye kupenda kupunguza punguza nguo huko nje huko. Nguo zinapunguzwa ndani kwa waume zenu, msitupunguzie nguo huko nje, hatutaki mkatufanyia kinyaa huku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa, anapewa habari, anaambiwa ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na wale wanawake ambao vigori sasa wanaweza kuwatamanisha wengine, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wote ambao wenye imani, wanawake waliobeba imani kikweli kweli wakakubali, yudinina alayhinna min jalabibihinna, wajigubike gubi gubi kwa kutumia majalabibi. Hapo ndo unajua ukijigubika gubi gubi kwa kutumia majalabibi, imani utaiona inaendelea vizuri. Leo matatizo macho yameshakuleteni mashaka kina mama, macho ya wanaume. Wanaume tushatia maradhi wanawake kwa macho yetu, hilo tujue, na wenyewe washajitia maradhi kwa kupunguza nguo kwao. Mmepunguza nguo nje, tushakuingizieni maradhi kwa husda za macho. Na ukienda hospitali husda ikitizama haionekani, utamaliza vipimo vyote, mimi na hichi sijui na mwanambavu sijui matiti ameshika sijui na nini, hakuna chochote, huwezi kuona maradhi ya husda mpaka kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametufundisha jinsi gani ya kufichua maradhi ya husda kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima mwanamke arudi katika foundation ili ile husda iweze kuondoka, avae hijabu. Wanawake vaeni hijabu. Hili ndiyo tamko rasmi, na tunatoa tamko hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muvae hijabu, wala usije ukasema mimi niko shamba uko hijabu ya nini? Hakuna habari ya kwamba uko shamba hijabu ya nini? Kwani uko shamba hakuna wanaume? Au hao wanaume wa shamba tena umeona wa shamba kiasi hicho? Hawa ndo wakali hasa. Tunawasema hivyo hivyo na wenyewe wao. Hawa wanaume wa shamba ndo wakali hasa. Kwanza kwa kuzunguka mwingi hawana. Mtu akikaa kidogo, mke wangu njoo. Natizama watu wa mjini na shamba wengi wanazaa sana. Pamoja na kwamba na shamba sasa hivi kuna ma TV, kuna makazi ya gari. Maana yale ma TV ndio yanachelewesha watu wasizae sana. Time za kuzaa watu hawana. Mtu nakuta mwanamke kakaa kwenye television. Nangoja mchezo mzuri. Wewe mchezo mzuri uko huku na mumeo wewe. Na mchezo mzuri gani wewe?
We babu wali
Mchezo mzuri ushaekewa wewe. Hutaki. Kakaa kwenye television, anatoa jina. Wewe mchezo mzuri uko. Mume eti kashafika kitandani, mwanamke yuko kwenye TV. Ah, sasa mume yupi hapa? Mume, mume, mume TV. Hajulikani nani mume. Ndio Kuja madude haya imekuwa balaa. Kuna kipindi kizuri, kuna kipindi kizuri wewe kuliko hicho. Kwa hiyo pamoja na kwamba matelevisheni mavideo yapo, lakini bado watu wa shamba wanazaa sana, ndio wana mpango mzima hasa wa kuzaa sana, na ndio maana wakati mwingine mambo ya vizazi zazi mjini huwa hayapokelewi sana. Hao wenyewe hasa wanakuja huku mambo ya kuleta mambo ya kizazi, sijui vitanzi, sijui mkabali, sijui madude gani. Kuja pale mnakushana pale kina mama, msizae sana, mtakuwa watoto hamwawezi. Basi hawa tuliokuwa nao wachukueni nyie, mtakuwa watoto hamwawezi. Fikra kama hizi hamwawezi kuwasomesha, sijui nini, naletewa fikra mbaya potofu, mpaka fikra yake mtu anaona kweli nipunguze watoto. Hakuna kupunguza watoto hapa, tupunguze maasi tu, lakini na tuache maasi, lakini watoto kama kawaida waje kihalali, waje kwa mpangilio anaotaka Mungu, ndio huo huo. Tena hili jambo lazima litizame kweli kweli. Kwa hiyo wanawake wa shamba Mwenyezi Mungu awajalia wana muda mzuri tu wa kukaa na waume zao. Waume kutwa wanazunguka kwa mashamba, lakini akirudi tu, raha ya mwanamume wa shamba akirudi, maana yuko moto moto. Akirudi tu akisema akutane naye tu Othmani tayari. Latifa kashakuja. Fanya mchezo tu, Latifa yumo. Hii ndio hali. Kwa hiyo hii ni neema mmejaliwa. Peleleza hivi sasa vijana wengi shamba, wengi sana. Lakini watoto wengi hawa mafunzo ya taaluma ya kidini wanakosa. Wawatie kwenye mashaka mashaka watu, basi wawachukua wakapiga dufu, sijui wafanye nini. Zile fikra za dini hasa hazipatikani. Unamkuta mtoto kwa vile eti kazaliwa shamba kafungwa herizi kila pahala, vidoleni, miguuni, kwenye masikio, katobolewa zote herizi tu. Ndio kaona labda nyingine ni herizi, alafu na ndimu na kisu. Yanafanyika mpaka mjini, lakini mashamba yamezidi. Na ndio maana mitume sehemu zote walizokuwa wakifanya kazi ya dawa, basi mara nyingi sana, wala si matusi wala hatukani, mara nyingi sana mitume ilikuwa ikifika katikati ya miji kufanya dawa. Kwa hiyo tunakuombeni hasa wakati mwingine uende bure bure, yani katika mizunguko yako ufanye kama leo mimi nazunguka angalau niende mjini, ukapate darisi nyingine mjini, dawa mjini, mke pia umchukue ukampeleke katika sehemu za madarisi mbalimbali. Usimwache tu katuaa hapo, katuaa na kanga zake mbili basi za kisima, yeye anangoja mpunga tu basi afukuzie chooni, angoja mpunga afukuzie chooni basi. Kiambiwa fikra ya dini hana. Na usimtafute mwalimu mmoja, zunguka kwa walimu mbalimbali ili upate fikra. Ukimkuta mwalimu huyu kaa, ukimkuta mwalimu yule pale kaa. Na walimu wanatembea katika miji, watoke kwenye maeneo waende kwa walimu wenzao kubadilishana fikra, kupeana taaluma mbalimbali. Kuna mambo mengine mtu si kama atakuwa anayajua peke yake. Sisi huwa tunakutana na baadhi ya ndugu zetu wanatufundisha mengine. Si kwamba mtu utakuwa fundi unajua kila kitu, haiwezekani. Unakutana na wenzio, e bwana, hapa hivi, unawasikiliza wenzio, wakati mwingine wanakupa fikra. Kutembea kule kuna faida. Leo baadhi ya wanawake hawatoki mashamba kutembea kwa mjini mpaka hospitali, aone tumbo hilo karibu atajifungua, hebu nende nikakae saa 10 kwa dadangu, ndo karibu na hospitali. Darsa ulikuweko wapi wewe? Umewahi kusema hebu angalau niende kwenye mihadhara, kwenye darsa? Umewahi kufanya hivyo? Na mume umesikia taarifa hiyo, au ukampa mke, unajua mke wangu, hebu mkutoe kidogo, hebu twende kwenye darsa fulani kidogo ukasikilize fikra, hebu twende kwa maalimu fulani kidogo tukasikilize fikra. Lakini tumeganda, tumeganda ndo mpaka leo wanawake wanalala kwenye matanga wiki nzima. Mwanamke kalala matangani kwa wiki nzima, mwanamume kaka, mke wangu yuko kwao matangani, na wewe je? Wewe unatanga huko? Yeye yuko matangani, wewe unatanga. Hataki kurudi mwanamke, huna utakalomuelimisha akakufahamu. Kwa sababu hakutoka kwenye mazingira yale ya kupewa taaluma. Mke wangu bwana, fikra hizo achana nazo.
Hii ndio hali. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana, tuchukue tahadhari juu ya hayo yote tuliopeana tahadhari. Kwa kila mjuzi basi yuko mjuzi zaidi. Tujitahidini kutembea kwa mashekhe mbalimbali, walimu mbalimbali, ili kupata fikra za aina mbalimbali. Msije mkasema kaja hapa kawatukana watu wa shamba. Si lengo hili. Mimi mwenyewe mtu wa shamba, kwani mtu wa mjini mimi? Mimi bado mshamba na kuna mengi siyajui. Mimi mwenyewe mshamba na ni mtu wa shamba. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Hii ndiyo raha ya kukutana na kupeana imani. Sisi lazima tuwe tunapeana imani na fikra mbalimbali. Hii ndio itafikia pahala tunakuwa katika mujibu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Kwa hiyo tusichukiane, tuwe kitu.